Shalom mwana wa Mungu, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako rafiki ambaye kwa namna moja ama nyingine umeshiriki katika ujenzi wa kanisa mpaka hapa tulipofika. Ninasema asante kwa sadaka zako, asante kwa namna ambavyo umejitoa kwa namna moja ama nyingine. Umejinyima, umechukua fedha za bajeti ya familia yako, pengine ulitaka kununua vitu kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini ukaamua kujinyima kwa ajili ya kusapoti kazi ya Bwana mahali hapa. Nataka nikwambie umechagua fungu lililo jema ambalo hautaondolewa. Na maandiko yanasema pale hazina yako ilipo ndipo na roho yako itakapokuwepo. Lakini nimekuja nikuonyesha maendeleo. Kama mnavyoona kanisa limefikia hatua hii, bado linahitaji fedha kweli kweli ili kuweza kulikamilisha. Lakini nikwambie mwana wa Mungu, popote pale ulipo, utakapotoa sadaka yako katika ujenzi wa kanisa hili, pale watakatifu watakapokuwa wanaomba, baraka zako zitakujia. Watakapokuwa wanafunga, wanamlilia Mungu mahali hapa, sadaka yako itaendelea kupiga kelele. Watakapokuja kuomba, kuabudu, kusifu, kumtukuza Mungu, sadaka yako itakuwa imepiga kelele. Nikwambie ndugu, kati ya kitu ambacho unatakiwa kuwekeza ni kuwekeza katika ufalme wa mbinguni, ambapo sadaka yako haipotei, inalia kila wakati na mpigia Mungu kelele kila siku. Ukitoa ukala chakula, fedha itaisha. Lakini ukiwekeza katika ujenzi wa kanisa mahali hapa, nataka nikwambie fedha yako haitapotea, itaendelea kupiga kelele. Kadiri mahubiri yanavyofanyika, watu wanavyoendelea kuokolewa, watu wanavyoendelea kuabudu, kumsifu Mungu, sadaka yako itakuwa inaendelea kupiga kelele. Hivyo usisite kusapoti huduma hii kwa fedha zako ulizo nazo. Chochote hicho nacho, 1000, 2000, milioni 1, milioni 3, milioni 4, chochote kile ambacho Bwana amekujalia usisite kutoa kwa namba ambazo tutazielekeza hapo, na jina litatoka Geoffrey Martin Kaputa. Usisite kusapoti ili tuweze kumalizia hema hili, ili tuweze kukamilisha. Na hapa kama mnavyoona pembeni tumejenga, na hiki ni choo kwa tunahitaji kwa ajili ya kukamilisha ili watakatifu wa Bwana waweze kumwabudu Mungu mahali hapa. Kama mnavyoona mazingira hayo, tunaendelea na ujenzi. Kama mnavyoona tunaendelea na ujenzi. Kwa hiyo tunahitaji fedha kweli kweli ili tuweze kukamilisha ujenzi wa hekalu la Bwana mahali hapa. Na wewe ni mmoja kati ya wana wa Mungu ambao Mungu anawatumia kufanikisha jambo hilo. Usichoke. Yamkini umetoa mara moja mara mbili, usichoke kutoa. Chochote kile ambacho Bwana amekujalia, toa ili tuweze kukamilisha ujenzi wa kanisa mahali hapa. Bwana ametupa neema tulete kanisa takatifu la Mungu hapa Kigoma. Kwa hiyo wewe ni mmoja kati ya watu muhimu sana ambao Bwana anawatumia ili kufanikisha ujenzi wa kanisa. Kutoa ni moyo. Chochote Mungu alichokubariki, toa, usiogope, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu na ndugu yako Geoffrey Martin Kaputa. Asante sana kwa kushiriki. Karibu sana na shalom, shalom.